Bas. Yo. Hello, hello. Hey, it's been long, yo. Hey. But was like, Guess who's back? This man. Wewe. Anyway. Nimewahata manze, it's been long, yo. 8 videos down the line. Mnangoja niseme ati 8 years down the line. In this case, it's 8 videos down the line. Hey. Anyway, tuna push. Anyway, guys, naomba tu subscribe aki tafadhali. Nawaomba. Najua ni mimi mtoto kwetu. Na I'm just like literally you guys are blue ticking me. The first story nimeona one tumefika. Guy, hata sina aibu nikisema hivi. 127 views. Anyway, lakini niko na 37 subscribers. Yani unakosa, unaona unataka tu kuview lakini huwezi subscribe, eh? Kwanza before first order of business, if you have not subscribed, tafadhali hebu kwanza tuende na wewe. Cheki. Scroll hapo chini. Chini ya hii video. So unaona hiyo picha yangu iko hapo? Si hapo next kuna jina subscribe. Tafadhali. Kufinya tu. Like just pressing subscribe inakushinda. Si ati utachoka. Si stairs utapanda, like ni kupress tu using your finger ama your thumb. Hivyo tu unashindwa. Tafadhali please do subscribe to my channel if you have not. Yeah, and share. Kama uko na the first video iko tu hapo chini, view it angalau upate leakage. Nisikuwe napeana story hapa bure. Nisikuwe napeana tu matovovo like usiku uelewi kitu. Yeah, before I proceed, as you can see, channel ninaringa kidogo, eh? As you can see, niko na hoodie. Lakini sasa shida mimi si pastor. Kama niko na hoodie na mimi ni pastor, tuongee kile song ya pastor kwa hoodie na. Anyway, so as you can see imeandikwa The Edge. So like setting niko kwa Edge ni a certain service called The Edge Service. Inakuanga a youth service titled The Edge, na tunakuanga na mahoods na zingine zinaitwa snoods, eh? Na t-shirts. Hoods and snoods zinaenda for 2500, t-shirts zinaenda for 1000 bob. So yes, ukuje hiyo service, but okay, si ati ukikosa kununua the hoods and the snoods utakosa kukuja service. Unaweza kuja service pia, but ukiwa na hii ni kama uniform, but si lazima ukuwe nayo, but tafadhali kuja, tunakuanga na hiyo service. Come, I officially invite you. Yes, each and every Wednesday from 6:30 till 8, na ni jioni, like 6:30 p.m. till 8 p.m. Yes, tunakuanga na youth service. So kuje. Pale Bishop Kariuki, Lower Kabete. Yes. Off Wangige Mwamto Road. Yes. The church is church inakuanga opposite Wangige Level 4 Hospital. Opposite, yeah. So tutasikia po ukikuja. Yeah, that is all I had to say. Yes. On to the story sasa. Where did I stop?
Unaenda tao sahi? Like I was sikuwa na akili. Ati unaenda tao sahi? Ati kwani nataka kwenda tao. Hebu kuja hivi kwanza tuende.
Yeah, so si tukaenda. Hey, tukaenda, wacha tuende, lakini si mbali. Tukafika zini hapo Faras Lane, unarudi kidogo, unaenda na hiyo njia. Yes, tukafika kwa gate. Wewe wacha tufunguliwe.
Tunapatana na Mjamani, like jamani. Jamani, napatana na German Shepherd, eh? See what I did there? Anyway, yo si serious. Tunapatana na German Shepherd, like yo. Okay, I was shocked at first cause me na doggy, I don't dodge na me and dogs are not, we are not friends, we are not buddies. So but hikunifanyia kitu kwa sababu tulikuwa na ujamaa, the son to this homestead. So tunaingia, tunapatana na mama yake. Mama yake is very welcoming. Oh, karibu sana kijana, unaitwa nani? Like watu wako na roho mzuri. Mom, if you're watching this, like mama wa hiyo homestead, because she's a mom too. Ni mtu naweza ita mom. So if you're watching this, aki, I am so grateful. We ni wa nguvu. Mungu akubariki place tu huko. So nikaingia nikakaribishwa vizuri sana. And now she's like, oh kijana, umetoka wapi? Nikamshow, you know, mimi nakuanga huku. Like I am just from naishi na huko Wangige. Yes. Unasomea shule gani? Nasomea shule inaitwa Revive. We are not supposed to say the school. Yes, ama niseme tu. Yes, tunasomea Revive. Mimi nasomea Revival Mission School. Pale najua hiyo shule iko hapo hivyo. Nasomea hiyo shule. And yes. Kumbuka nasomea shule inaitwa, at this time remember nasomea shule inaitwa Dorarua Primary School. Shout out to those people walifanya nikakuwa mtu mkubwa. So nilikuwa nasomea hiyo shule like initially, but hapa hivi nikabidi niseme nasomea wapi? Revival Mission School. So I'm like, that is my school. Okay, sawa sawa. Kidogo I make a few calls alafu I'll get back to you. Like now this lady ama this mom is saying, hey. So she makes a few calls. Sijui watu mko na pesa, mko na connections kila mahali. Imagine huyu madam alipiga simu, one of her daughters lives around King'ero. So huyu madam, she's like, hello, hello, see you connect me with the head teacher of Revival Mission School. Hapa kuna kijana wake na amepotea, and we would love to assist him cause jo tunataka tumshikanishe na wazazi wake. Mi kwa akili yangu kwa zile za oh God, plan failed. Mnataka kunishikanisha na wazazi wangu na mimi nataka kwenda tao nikuwe nchokora. Mwacha kuchokora maisha yangu. Mimi mwacha niende nichokore huko. Hamtaki niende nichokore vitu na huko like yo mnaharibu plans zangu bwana. Msifurahi. Unanibo, mbona mnaharibu plans zangu? Sasa mbona? Mungu akiamua kutumia watu waharibu plan yako, bro, utakapitia. So akapiga simu akapata namba ya head teacher wa Revival Mission School. Oi. Akapiga simu wakaongea. Ati hapa kuna kijana anaitwa, unaitwa nani? Naitwa Alvin. Hapa kuna kijana anaitwa Alvin. Uko class? Niko class 6. Ako class 6 and na amepotea kwao. Sasa we were minding kwanza before tuendelee, do you know him? Ati anaitwa nani tena? Amesema anaitwa Alvin, ako class 6. Unamjua? Oh, ulimjulisha? Ananijua kweli? Wapi? I'm so sorry but I don't recognize the guy.
Mimi na insist, kijana umesema unasomea hiyo shule? Yes, nasomea hiyo shule, niko class 6. Hata naweza kupeleka kwenye iko. Okay. Okay, sawa. Sorry for the disturbance, asante. Ati bro, okay, kijana umesema unasomea hiyo shule? Kidogo kidogo as we speak, nikaona nimeletewa mokimo na kanyama. Nilikima hiyo mokimo like wow. Ilikuwa mokimo ya njahi. Lakini nilikula hiyo kitu pamoja na tunyama hapa kando na stew. Stewardship. It was unnecessary. So nikakula mokimo na hiyo stew as I am lying. Yeah, mimi si okay, nilidanganyana lakini mimi si nani. Like okay, ni kama the spirit of nani iliniingia. You know nani? The spirit of nani iliniingia nikaanza kudanganyana. Yes, anyway, yeah, nikadanganyana and mi na insist bado nasomea revival. Lakini sasa wakaboeka. Wakaona this huyu jamaa anatubeba, anatuona kama dogo modhi, lakini ni sawa. As we are talking, mzee wa nyumba anaingia, now the head of the house. Akawasili sasa. He was friendly too. Ati hi, hi. How we have a visitor. Ehe. Kijana, unaitwa nani? Naitwa Alvin. Karibu sana kwetu. What is the occasion? So the mom of the house aka explain. Na akasema, oh, kijana tunaona ni kama anatudanganya lakini ni sawa tu. Though hakusema hivyo, but the way they were talking, that was the concept. So they talked, they talked, they talked. The father of the house anakuja na hiyo idea ilini wewe the worst idea that iliangusha plans zangu, poof, like zikapiga chini, eh? They fell down like yo, zilianguka kama vile tunataka mtu mwingine aanguke.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
So the idea was, kijana tukupeleke hapa, si niliwaambia wanaishi Spring Valley Police Station. Yes, I mean wanaishi Faras Lane. So wakanipeleka Spring Valley Police Station. So tukaenda we hiyo usiku, si wako na gari, so ai tunaishia. We went, me, the son of the house, and the mama, like the mama of the house and the father of the house. Tukaenda tukafika na wakaandikisha statement, the statement, they narrated the whole story. Wakasema ati kijana amepoteza wazazi wao, like he is lost, he does not know where he is, he like hajui kwao ni wapi, and we were wishing if you could connect him with his parents. The police are like, okay, sawa sawa, the best option hapa ni mumuache huku alale huku police station, then we will figure out what to do tomorrow.
Kwisha wewe.
Kwisha mimi.
Mimi nikasikia ni police station. Oh God, kai. Okay, nilishtuka like Mr. Okay, ilikuwa technique, nilikuwa nimeshtuka, but I didn't want to listen, I did not want to sleep in the police station, so I was shocked like wow. Nikaona nika sura ya panic attack, mnataka nilale police station kai, like I was shocked. Mungu akafanya mambo yake. That mom of the house akaona hiyo facial expression, akasuggest, okay, niko na better suggestion, let us go na yeye, tulale na yeye, then my husband will drop him in the morning as he is going to work. Okay, ni sawa, that is a good one idea too. Phew, Mungu akanisikia, asante sana. So tukaenda, tukarudi sasa kwa nyumba.
This time already nishapewa jacket na kijana wetu, jacket fulani anavaanga. So at least I am warm. So tukaingia kwa hao. Wakasema show this kijana to guest room, like mpeleke kwa room ya guest, room ya wageni. Naingia napatana na room, matata kitanda wewe sijawahi lalia. Ish. Unaingia una bounce like unajua mattress zenye unaingianga unakuwa nishafika sasa ni masaa ya kulala. So mimi nikaingia akanikaribisha, so this is your room, karibu sana. So si mimi nikaingia, by that huyo jamaa is a good figure. Yeah bro Mbigi. At least I experienced a big brother. So he took care of me, aka make sure nimelala. Na nikalala vizuri. But sasa hiyo usiku sikulala. Ushaikuwa like zile times zenye unalalanga, then unaota ukiwa umeshikwa na sasa yako kwa usiku nilikuwa naota nikiwa nimeshikwa na auntie yangu, like akiwa amenipata. So ninakaa nalala, alafu nagurumuka, I mean na gurumuka like unaamuka, alafu unaona niko kule kule. So hiyo siku basically sikulala, nililala nikiamkanga, nilala nikiamkanga. So nikalala at least. Then kidogo kidogo naamushwa, hey bro, hi, good morning. Good morning kijana, good morning. Amka, ni masaa ya kuamka, sawa. Amka twende ukaoge. Yes, ni 6 already. Come, we have a long day, so wake up. So nikaamuka, nikapelekwa kwa shower. I was showered, yo, nilishower. That was the first time I experienced a hot shower, eh? Like I was, ooh, wow. I felt that hotness. Oh, yeah. That feeling. Wow. Like ikiwa first time yako kufanya kitu alafu ikuwa kitu mzuri. Wee. You enjoy it, my friend. Nilishower. I showered. Alafu nikatoka nikarudisha ile uniform nilikuwa nayo. Because I literally did not have any clothes. Na zile na nguo za huyu jamaa zingenitoshea, so what do you wear? So nikavaa hiyo jacket. La sasa tukaenda saa kuku, nikapelekwa kwa breakfast. Yo. I was like, bruh, kwani kuna event? Kwani mko na sherehe? At this time ni kitu 6, 6:20, 6:30 hapo. Yo, kwani mko na sherehe man? Cause kuna keki hapa, kuna ngwashe pale, kuna ndoma hapa, alafu kuna
It's your party, fam. You know what I'm saying? It's your party.
hey, yo, you guys are living. Hii, like mnaishi watatu. Okay. Hapo kwa but before nione bwana, nilikuwa najua wanaishi watatu. Lakini hapo kwa kitchen nikaona kadem fulani, sister, I guess ni sister yake. Ako hapo, so you are the one who prepared all this, okay. Tukasalimiana, hi hi, sasa poa. Hey, mnaishi vizuri watu, we. Ndoma, chapo, ngwashe. Yo. Mnaishi vizuri watu. Hey. Kama hii ndio breakfast. Hey. So nilikula vizuri. Tena kuna chai pia. Kuna chai. So I'm like, hey, mazee, hata kama mimi ni guest man, hey, you don't have to hivi ndivyo mnakulanga. Wow. It was like a buffet. It was a buffet. Ni buffet ama buffet. Whatever, walimu wetu wa English mtaturuhusu. Hey, so hiyo buffet ikaingiana. So wow, tulijibamba. Sorry about that. Ni dogo Modhi kwa hapa inanipigia. Okay, si dogo Modhi juu najua ataniona. Si wewe, ni jokes, hujui, kwani hujui jokes? Yeah. So, Nikaingia sasa nikakaa kwa table, nikusample kila kitu, nakula chapo hapa, unakula, unakakaa, nisaidie keki pale, nisaidie piece moja hapo. Yeah, unakakaa, nisaidie piece moja ya ngwashe tafadhali, nisaidie serviette. Oh, nilisahau kuambia pia kulikuwa na juice. Ni juice ama juice? Yeah, kulikuwa na juice ile ya mkuru, ile inafanyanga
Mm.
that one. Ah, mkuru by the way nakupenda tu bure. You are my biggest storyteller. Like hata ni wewe umeanza kuniinspire nipeane hizi story venye napeana. Umenotice kuna some you in me, like some of your skills in me. Usianze kuoverthink watu wa forex. Nawaona sana hamnipati. So yeah, nikapata like I ate breakfast like it was wow. Hapo sasa ndipo nilipata the true definition of you must eat heavy during breakfast. So si tukadishi, watu wa nyumba wakaingia, wakanikaambia, ah, good morning kijana, uko poa? How was your night? My night was awesome. It was wow. Then I explained my shock. Ati, mnakulanga hivi asubuhi? And they're like, yeah, you know, breakfast is most important meal of the day. Oh, I didn't know. Yes. So utaenda na baba. So you'll go with baba, like atakudrop hapo police station. Yes. And by any chance ukose watu wenyu, akaniandikia namba. Here is my number. Feel free to call me na nitakaa na wewe mpaka ile siku utapata watu wenyu, sawa? Sawa sawa. Usikose kunipigia tafadhali, ndio hii namba yangu. Ama in case upatane na mama yako, shika upeane hii namba, anipigie tuongee na yeye, okay? Okay. Sawa sawa. Hey, before you go kidogo, nikaona amechukua piece ya keki kama mbili, akaziseti kwa ka packing bag, akazipack. I really enjoyed. We usinipigie, niko shoot bana. Huoni bana? Like I'm in the middle of telling people what God does and you are here. Niwie radhi yake. Kama ulinipigia tukishoot kitu, sorry. Sikuwa na ubaya. So yes, akapack keki, akapack kangwashe pale. Wow, akinili enjoy. Like she packed, akanipea packed food. Okay, it was not food, packed snacks. So nikaambiwa shika hii ndio kikulanga. Yes, asante sana kwa ku yeah, so usikose kunicall, sawa? Yeah, sitakosa kukupigia. Okay, asante. And nikapanda TX. Hey, hiyo time nilijibamba. At that time ilikuwa TX. Okay, sijui ilikuwa TX. Sikuona vizuri juu ilikuwa asubuhi. Sikuwa jua magari, but ilikuwa, now that I'm thinking of it, I think ilikuwa TX. So nikapanda hiyo TX, eh? Hapo mbele driver seat. So wow. Hey, nikasikia fiti. So tukaenda, we drove off to Spring Valley Police Station. Tunafika hivi, then the guy's like, I mean the man of the house is like, mimi ndio ule nilikuwa hapa, kuna statement tuliandikisha hapa jana, so mnanikumbuka? Yes. So this is the guy tulikuwa tulete, and tumemleta, so here is he. Here he is. So mwacheni hapa, we will take it from here. Asanteni sana. Nikaachwa hapo. Baye baye. Sasa huyo jamaa akaenda kazi, mimi nikaachwa police station. Nikakaa hapo, this time ni saa ngapi? Saa 1. Nikakaa hapo kwa bench. Nikakaa. Nikakaa.
Nikakula piece ya kwanza cause I started feeling hungry. Nikakaa hapo. Wacha nikae. Nikakaa, nikakaa, nikakaa. Saa ngapi? Saa 3, saa 4. Ikienda kuingia saa 5 sasa, juu nilikula snacks zikaisha. Ikienda kuingia saa 5 ndio naitwa, kijana kuja. Wewe ndio umepotea kwenyu, like wewe ndio unajua unashangaa kwenyu ni wapi? Ni mimi. Okay, nimesikia uko na a glimpse of pule ile shule unasomea. Ulisema unasomea shule gani? Revival Mission School. Revival Mission School. Hebu tupeleke hiyo shule, unajua kwenye iko unaweza tupeleka? Najua. Haya, sawa, twende. Tukapanda Mariamu. Vile mbona mnaitanga Mariamu? Na venye Miriam ni jina supu. Like madem mnaitwa Miriam, aki mnafahamu haki yetu, mnatumia jina yetu vibaya. Cause why can you call Mariamu na venye Miriam mnakuanga tu roho mzuri? Anyway, no offense though, but Mariamu, ai. Nikapanda hiyo gari ya police, let me call it a police car. So nikapanda hapo mbele, nikaekwa kwa hiyo siti hapo mbele, like katikati ya co-driver na driver. Sasa ni mimi na wa direct kule Revival Mission School iko. This time tuko Spring Valley. Tukakata hiyo njia ya Lwakabete Road, tukaenda nayo, tukafika, tukaenda, tukaenda, tukafika hapo Kamoteine, tukaenda, nikamwambia tukienda kufika King'ero, hapo King'ero mwisho. At that time barabara ilikuwa imejengwa vile imejengwa sahi. So ni upite alafu upige kona. Hakukuwa na hizo barabara mingi mchinku alijenga. It was just simple barabara ya kuenda King'ero. Hata hakukuwa na barabara ati hiyo imekata ati ndio uende. It was just one road. But no, tu ilikuwa junction. Junction ya kwenda Wangige, kushuka Kikuyu, kwenda town. Sasa sisi tunaenda wapi? Ndio sisi sasa tunakata hii barabara, ndio Revival Mission ilikuwa around. Ilikuwa around hii barabara ya kwenda Wangige, but hautafika Wangige, utakata Wangige ufike nusu. So unakata hiyo nusu, sasa but hutafika Wangige, so it's just a quarter of the road ndio ufike King'ero. So we went, tukaingia kwa shule. Sasa tunaenda hivi, tunaingia kwa chuo sasa. The principal anaona masanse kwanza anashtuka. I'm like, he's like, what? Okay, afande, kwani kuna shida? Eh? Before we proceed, unajua nakunywa chai and there are two ladies who are my source of tea. Like kukiwa na chai, wanapenda kunipea chai sana. Wanajijua pele wako, sitaki kuwa expose. Wanajijua. So juu nimekumbuka juu nakunywa chai. Okay, so now tunaingia kwa headmaster na masanse ako zile za hey, okay, kwani kuna shida? Is there a problem? I suspect alikuwa mwalimu wa maths kwa sababu vile alikuwa anaongea. Iko shida. Kuna shida mahali kwa sababu askari mnafanya nini kwa shule? Like, is there any problem, sir? How can I help you? Do you know this kijana? No, first waliauka. No, sorry, hawakuanza hivyo. They were like, we are police officers from Spring Valley Police Station, and yesterday there was this kijana was brought to our station at night at around 10 in the evening, and the people told him, the people said that This kijana does not know, like he is lost. And he said that anasomea hii shule, so by any chance do you recognize him? Oh, unimjulisha. Tulikuwa na wewe akinijua. Sasa una expect kusikia teacher akisema yes I knew hii kijana, si unakuanga class 6. Kijana, si wewe ndio ufanyangi homework? Hata hakuna hiyo. Ako like akikonga ukweli saa aki sijawahi ona huyo kijana. Like I am honestly speaking, I don't know him. I swear, kutoka nizaliwe sijawahi muona. Sijawahi, aki walai. I've never seen this kijana. Yes. Akirima hajainiona, so mnafikiria na wadanganya, si ni kweli hatujai kutana. But mimi niko zile za guy, unanikana mbele ya watu like okay, initially hata mimi najua ni yule nijui. Sasa hapa niko zile za oi, sasa nitafanya nini? Lakini nitasema kama mkuru, timing ya sijui niite ya shetani ama ni ya Mungu. Though he says both, anasemanga timing ya Mungu perfect, lakini ya shetani maridadi.
Timing ya Mungu inakuwaga sawa. Timing ya shetani maridadi.
Sijui mbona anasemanga maridadi, hiyo part yenyewe sijui anaiongezeanga ya nini, like nikuongeza stress, maridadi. Anyway, shout out to him. So sijui niseme ni timing ya Mungu ama shetani. I think ni ya Mungu. Okay, cause all things work for good through him. But anyway, timing ya whoever, guess who shows up. I like you. Nakupenda juu umeguess right. My mama. At first kwanza amejuaje niko huku? Juu mimi sijamwambia, hatujaonana mahali, sikumwambia any, like hata sijui unajua hii shule aje. Aki like sijui. I don't know. You know, damu ni mzito kuliko maji, like blood is thicker than water. You know, kitambo nilikuwa naishi Thika. So maybe hapo ndipo damu, like we used to live in Thika sometimes ago, so I guess that's where blood became thicker than blood, I mean than water. Anyway, lazima tu nichachishe. That I love doing that. Yeah. So akakuja. Ako, huyu baba mtu wapi? Aki mnajua vile nimemtafuta. Okay, when this drama is happening, kuna wanafunzi wako darasani wanafanya mtihani. Sijali vile nilijua hivyo. One of my friends alikuwa anasomea shule at that time, and she told me that walikuwa wanafanya mtihani. So people are like, hii drama ikifanyika, cause nilifanya kukakuwa na drama thriller. Kama nilianza drama festivals nikiwa class 8, at this time nilikuwa around class 7, sikumbuki poa. This water is watery. By the way, goja turudi nyuma kidogo. Blood is thicker than water. Like blood is thicker. You see the connection?
Huyu nani?
That's why nakunywa maji sana. Anyway. So drama ina dramatize, drama inashika. Auntie yangu na, I mean my mama. Sasa auntie yangu imetoka wapi? So my mom comes and she's like, huyu mama mtoa wapi? Aki mnajua vile nimemtafuta. Woi guy, aki tafadhali kai, aki asante aki. Ai, huyu kijana amenifanyisha mambo. Amenionyesha maajabu. True to her words. Na nilikuwa nimefanya gaidi.
Hata sijui ni sijaingia, sijaikombolewa kama missionary, mercenary, si missionary. Mercenary. Like missionary na mercenary ni kitu moja by the way. Nimeacha. Hey, so I had nilikuwa nimempeleka through sa like why pole haki. I'm so sorry. Nitaishi kukuambia pole. Cause jo I gaidi. Sasa hapo kila mtu ako zile za what are you when nani like why between our movie unatokea out all of a sudden. Oh, pia we ni character umekuja ku nini drama. Okay, like people were shocked, when nani? And she's like, mimi ni mama ya huyu kijana. Hajalala nyumbani kutoka jana. Kutoka jana nimeshinda nikimtafuta. Hata nimefurahia kumuona. Watu wako zile za okay. So kijana okay, anasomea shule. Amewambia anasomea huku. Aki huyu kijana ni unawambia unasomea huku kijana. Ay, aliwadanganya, hasomei hii shule. Hata anaweza wapeleka shule anasomea. Kijana, yani wewe ni muongo hiyo design. Hapa sasa at this point ukiongeleshwa unaweza ongea kweli. Utasema kitu upatane na bari like phew. Nikanyamaza tu. And they're like, aki, we apologize mwalimu mkuu. This is huyu kijana ni alitumislead, so wrong target, we are so sorry. Samahani, pole sana. Okay, we are really sorry. Yes. And we took off. Sasa kijana alikuwa amekaa hapa na co-drivers, alikuwa amekaa kwa cabin ya Mariamu. This time unafanywa maabusu. Panda huko nyuma, unakuja kutudanganya kwa nini? Panda hapo nyuma, acha tukae na mzazi hapa mbele. Kijana unatudanganya. But they handled me with care cause I was still like a baba. Nilikuwa katoi. Some point hadi sahi people treat me like a katoi. Anyway, so nikapanda gari. Tukafika, like my mom direct them to my original school, my initial school, which is Ndurarua Primary School. Akawapeleka huko. Sasa tunafika hivi, tunashuka. Kwanza unaona venye Mariam anaingia kwa shule. Everybody's like, hey, these cars are ni nadra and like they are very rare. Unafanya hii gari inafanya nini huku? Sasa tukaingia. Hey, wacha tuingie. Mamangu alikuwa ananiambia, mamangu used to say, ati vile tuliingia, head teacher was shocked, like alishtuka kwa sababu aliona aunti yangu, then aunti yangu nyuma yake mapolisi, like the two policemen wakaingia. Yes, sasa she was shocked. Like alikuwa ameshtuka deadly, yeah? Alikuwa ameshtuka like, wow, umeniletea polisi. You might wonder why she was shocked. Turudi nyuma kidogo. Tukule pause. Mkurugenzi. Wow, I love you too. Okay, like nakupenda kama mkuru, like we ni mkurugenzi. Like, mi si wa forex, msianze kufikiria vitu zenyu. Like mi bambika tu vile jamaa naambianga watu kule ni pause. Sasa kula pause. Asubuhi at this time that tuna arrive, at this time now, at this day, it's on a Tuesday in the morning, 6 inaelekea saa 1. Ndio mama yangu anaamuka kwenda kunitafuta shule yetu akidhani I reported, lakini wapi, sionekani. Hii saa 1 niko wapi? Niko kwa TX, nimebebwa. Tumeenda wapi? Police station. Sasa my mama anakuja hapa anaruka asubuhi. Akakaa hapo wakagoja mwalimu mkuu.
Mwalimu mkuu, like the head teacher. Tunaongelea mkurugenzi alafu kuna mwalimu mkuu. Is the connection? So mwalimu mkuu anakuja anamuuliza, shida ni nini? Ati kijana yangu hajalala nyumbani. Alikuja shule jana lakini he did not report back. By any chance mnaweza kuwa na yeye? Like hata hawajui, like hawajui, like they don't know. Wakanitafuta, wakanitafuta my classmates. Wako zile za, have you ever seen this kijana? Parade ikaitanwa, hey, we have lost this boy. By any chance, nani anaweza kuwa anajua kwenye yako? Nobody knows. Who knows? Hakuna mtu anajua place niko, so panic attack. So auntie yangu anazunguka tu akinitafuta, like all the possible outcomes place naweza kuwa hanioni. Anarudi shule tena, aki sijamuona, what do we do? Sasa ni saa 4 inaelekea kitu saa 5, saa 5 hapo. Saa 5 inaelekea kitu saa 5:30. It's that ka period. Ndio sijui anafikiria, ndio ana nini, anafikiria. Anajuanga ati napenda kuroam hiyo njia ya revival. Like kwanza nilitupa vitabu mbali. Sorry, nilisahau kuwa show. Vitabu nilitupa around that area of hiyo area ya Kinyero hapo hivyo. Niliwaambia, I think niliwaambia. Yeah. Kwa story ya kwanza utaenda uipate hapo. Nilitupanga vitabu, so I didn't give a notice. I did not give a notice about anywhere. Like I nilitupa tu vitabu, I was done. Kanairo, I'm here. Kainori here I come. Like ndo mimi nakuja, tunaenda kuenjoy hizi streets. Lakini plans za Mungu nayo njo. So plans zangu zikaharibika hivyo. So hapa wakanitafuta wakanikosa. Ndio akarudi akanipata wapi? Akanipata the school that I had said that nasomeanga. Sasa ndio tunaingia and she's shocked. I'm like, and she's like, umeamua kuniletea polisi. Alafu akaona kababa wetu, shoo, ulikuwa umenishika hapo like, hey, nilikuwa nadhani leo naenda kukula githeri ile ya naenda kuluka makabichi at this age. Kidogo ashikwe na panic attack. Hey, wewe usinishtue hivyo tena. So si akanini wakaongea and masasa wakaambiwa, huyu kijana unafaa upige huyu kama anatudanganya sisi, wewe amenidanganya nikachoka. Like I was a liar. Lakini sasa mimi si liar. Like nilikuwa nadanganya, nilikuwa nawadanganya. I used to lie hata kuliko nani. Hata nilikuwa nimeshinda nani kudanganyana. Hii nilidanganyana yo. I was a bad one. Hey, so si tukaenda hivyo. Polisi wakaenda, sisi tukabaki, mimi nikabaki na teacher na my mama. So teacher was like, ehe, ulikuwa wapi? Nikamwambia tu kwenye nilikuwa, like I was just lost, like I didn't want to talk much because psychologically I was, hey. Imagine hiyo situation yote. So sasa ni mimi na mama yangu tunaelekea home, hatuongeleshani. So as we are talking, she's just shh, amenyamaza, haniongeleshi. I mean, in my head I'm like, guy, oi, mimi is done. Last time tuliambiwa ndio ulale, hatutaki kuguzwa. This time, oi. Okay, sijui, but she was like, alinyamaza tu. Unajua ile silent treatment mtu hupewa. Unashangaa si hata angalau niambie, si uniongeleshe tu. This time amenyamaza tu. Tunaenda home, kai amejam tu. Tunaangaliana tu like ananipea ile macho ya the African mom that she is.
Unaona hiyo macho unapeangwa, alafu najua it's over. Game over. Anakuangalia tu hivyo, hey, hey. Hey, guy, boy, kinaenda kuniramba. Tunafika home. Aniongeleshi. Anasema, ananiambia, ebu fanyaje? Kwanza nenda uoge. Ndio chakula iko hapo nimekuwekea. Hata sitaki kukuongelesha, jua nikiweza kushika tu hivi wewe. Wewe. Sasa ulikuwa unaenda wapi? We. Nikakula nikazima. Jioni ikafika, ni kama alikuwa ame cool down. Sasa unajua mzae na yeye ni wa zile za, haiya, ulikuwa umepotea tena? Ulikuwa unaenda wapi? Like he was just making fun out of everything. I love you daddy manze. Alikuwa na make fun to what, like ni kufun, ni kucha, like he's a, like time mamangu ako serious, nimekosea, mzee wangu anakuanga zile za, ni jokes tu. Ana make fun, like ana make everything equal to funny. Hadi mamangu anasema alikuwa amekasirika. So ndio tumekaa hivi tunangoja sapa hivi jioni. Sasa nimesharudi home, kila mtu ako like stress imeisha, hakuna kuchapa mtu anachapwa, ilikuwa tu kushtuliwa. Nikakumbuka nilikuwa na namba ya nafaa nipatiane. Ndio nikakumbuka, mam, ule madam nilikuwa kwake aliniambia nikifika home, in case nikose kupatana na wazazi wangu nimpigie, alafu nirudi tukaange na yeye hadi ile siku nitapata watu wetu. Alafu akaniambia in case nipatane na wazazi wangu nikupatie muongee na yeye. So ndio nimekupata, shika uongee na yeye. Kwanza aliniangalia kwa zile za nikuchape kofi ama acha tu niache. Akachukua namba wakabonga, wakaongea, wakaongea. Sijui walikuwa wanaongea nini na wajuani. I wonder.
I wonder. Eh?
I wonder tu. So wakapiga story, ndio mamangu akanipeana. Ati huyu kijana anakuanga mtukutu, huyu ni muongo. Alinichomea hapo deadly. But nasemanga tu nikipata tu namna, aki Mungu nipatanishe na huyu madam. Nimwambie tu asante. Thank you wherever you are. I just experienced the mansion life. Like nilikula breakfast ya buffet. I experienced that life. Wa? Yeah, nilijibamba na nikakaa home vizuri. Sasa attempt namba mwisho. Niliwaambia nilitry kuhepa mara tatu. Hey, my lord. Nitamini cheesy. This time tumetoka shule ni Friday. Yeah. Yes, it's on a Friday. Niliwaambia tumetokanga shule 3:10 from the previous story. Friday tunatokanga shule 3:10. The same school Ndurarwa, hapo sasa ni class 7. Nilikuwa focused, mimi nataka kuenda street. So nikafanya aje, tunatoka shule kwanza nikapita njia hapa kwetu. Ukitoka Wangige nikatafuta spot mzuri na kama dhara dhara hivi. Like I did a thorough investigation. Nikapatana na shamba ya dhara. Hiyo nayo imewaweza. Yeah, I did a thorough investigation. Nikapata a thara plantation. Like nikapata plantation ya thara kama itakupata bado. After doing a thorough investigation. Nimeacha. Nikosa kunywa maji ya kilango inakuanga hivyo. Like inakuanga hot. Sasa inaanza kufikiria vitu kama hizo. So nikaficha bag kwa hiyo thara. Nikaificha tu vitabu zote za shule ziko hapo. Oh, sikuambia after tumetoka kwa huyu madam. Kuna msamaria mwema alitoka tu kwenye ametoka, akapata vitabu zangu na akazileta shule. Thank you whoever it is. Sijui ni nani juu hata sijaijua mpaka leo. Aliletanga vitabu because zilikuwa zimeandika jina yangu na zimeandikwa Ndurarwa Primary School. So akazileta shule.
Lakini vile mama yangu alijua nilikuwa Revival Mission School, I don't know. I've never known till today. Tunajua ni God jo. Mambo ya Mungu ni ngumu. Opposite ya mambo ya Mungu ni ngumu. Kuna msanii alisema ati opposite ya ngumu ni Mungu. Enough with those punchlines. So nikaficha bag kwa dhara. Nikaficha bag kwa dhara na nikachukua barabara King'ero. Twende sana. Sasa tunashika tu barabara. The same route tunaenda nayo. Lazima tufike tao. This time nikapita Faras Lane. Nikaenda, nikaenda, nikaenda. Kuna njia fulani inakuanga Ngesha. Iko inaitwa Ngesha Road. Like sijui vile inaitangwa, but karibu sasa nilitembea, I was almost, nilikuwa karibu kufika Spring Valley sasa. Aki. Nilipita Faras Lane, ndio mimi naenda. Sasa niko karibu kufika Spring Valley. Nilitembea hiyo njia. Nikatembea, nikatembea. Sasa nikiwa hapo karibu kufika, nimetoka Faras Lane, nimetembea tembea kidogo. Kuna kaki, like, nilikuwa nimetrek kwa kutoka around kitu saa 9:30. Hapa sasa nilitembea, we I walked jo, niko na mbio wewe. Nilitembea hadi kitu, sasa nielekea kitu 6. Like nilitembea wewe, niko nishapita Faras Lane, nimetembea, nimetembea, niko na mbio. Why, nilikuwa nilitembea mbio hivyo? Anyway, but ilikuwa kitu hiyo masaa ya 6. He, nilikuwa kiu mbaya. Sasa niko zile za natoa wapi maji? Thank God niko na maji saa hii. But that time nilikuwa natoa wapi maji? Hey, nilikuwa na kakibandaski mahali pale. Nikamwambia, habari zenyu mzuri. Mnaweza nisaidia maji ya kukunywa? Tunaweza. God ni nani? Hey, nikakunywa maji. Unataka ingine? Nipatilishie. Nikapewa mimi huyo. Nilikunywa maji. Hey, nikamwambia aya, asanteni sana, Mungu awabariki, sawa. Sorry. Mungu awabariki. Aya, sawa. Kwenda kutoka, not so fast kijana, unaenda wapi? Kwetu ni hapa chini. Kwa kibandaski kulikuwa na flats fulani ziko hapo down. So nikawaelezea, I just live down here. Hata mimi sikuwa na akili kama kwetu ni hapa chini, mbona unaomba maji? I was still a child. So I just live down here and yes, so kwetu ni hapa chini. Unasoma shule gani? Nasomea Lower Kabete Primary School. Mama yangu amenikujia. Iko wapi bag? Ndio nataka kukuambia. Mama yangu amenikujia, akaniacha nyuma. Sasa nimetembea kutoka hapo hadi sasa na naelekea nyumbani hapa, mama yangu ako huku mbele. Sasa ndio naenda natembea. Uko sure? Kwetu ni hapa chini. My mom, ni venye mamangu alipanda mat akaniacha. Sasa alienda na bag yangu. Sasa ndio natembea ndio nifikie home. Okay. Ukweli? Hebu kwanza kaa hapa chini utatuambia ukweli kijana. Nika insist na hiyo story. Aki ukweli. We just kidogo hata na try kuweka kizungu kidogo. You know I live just down here. Usituongeleshe kizungu kijana. Umesema unaishi Lower Kabete? Unajua niko na namba ya principal huko? Sikuwa najua kuna mtoto huko, so ukweli alikuwa na namba ya principal. I later came to know that ako na student, ako na a pupil huko. So she's like, Unajua niko na namba ya principal huko. Do you know that? Okay. Well, you do now. Niko na namba ya principal huko, so you better tell me the truth. Okay, sawa. Nimepotea kwetu, like sijui kwetu ni wapi. Now I'm looking for my place. Kwanza acha hivyo kwanza, hebu kwanza nikachafuliwa na okay, sikuchafuliwa, like nikapewa sahani ya githeri hapo. Githeri ya chumvi. Nilianza kula githeri, si school peke yake. Sasa kula githeri ya kuringio, ya kupewa chumvi, alafu sasa niko hapo sasa. Nikaanza sasa kupeana story. Ehe. Umesema hujui kwenyu ni wapi? Si ndio? Utatuambia saa hii. Ehe, utatuambia ama utuambie? Haya, ikabidi niwaambie. So, okay, ndio inawaambia basi msinichape. Nimepotea kwetu. Lakini niko na tension. Ushaitoka kupigiwa na wezi? Nashindanga nikichekelea watu wanaibiwa TikTok. Leo sasa ni mimi nimekujiwa. Hello, hello. I'm fine. Okay. Oh. Ametuma how much? Alishindwa kuniambia. Amenipigia. Oh, hajanielezea vizuri. Yeah. Okay, goja. Ametuma how much? Acha ni like ametuma how much?
Mimi nasemanga ni content. Kumbe mnaibiwa serious.
Amenipigia lakini sasa my messenger is not working right now. Hey, eh.
Ati alikuwa ametuma 9500.
Ime
Hapa hivi
Okay, tulia. Relax. Haya sawa, fungeni basi.
wanasema ati wanataka kufunga line ya Safaricom na walipiga namba yangu ya Airtel.
Mnatry kuniibia, amuniibii bana. These people are trying to steal from me. Ati goja tufunge line yako Safaricom. Haya. Look at them. Hii namba naituma kwa nini sahi? I wish you could hear the call. Hebu kwanza tutume right away.
Sijui nilisahau aje kurecord call.
Fraud number. Eti. Hey, hivyo ndivyo mnaibiwa huku nje. Oh, guy, we. Na wako serious. Ati nimetoka kupiga kutoka Safaricom, anga sijui KKK. Kumbafu, kwendeni huko. Mnatry kuibia nani hapo? Okay. So back to the story. Nikawambia, nimepotea kwetu kwa sababu like mama yangu ananichapanga sana. Na like ananikazianga like so that's like siishi vizuri. Yes, so that's why nimetoroka kwetu. Mama yangu anakuanga mkali. Okay. Sawa sawa. Mama kuna sasa ulikataa kutuambia hivyo mapema kwa nini? Nashinda hapa ukitupeleka ati oh anga sijui nalipa hapa chini. Unajua tutakuchapa wewe. Walikuwa nani ili hao nao ni wakali jo. Wenye Wameru. Kuna Meru best yangu najua. Aki wanakuanga wakali si eti. Ado best yangu short tempered. Short tempered. Ni mfupi pia. No hard feelings. Whoever you know. Yes, he's short. Ni mshort alafu ni short tempered pia. Sijui mbona wanakuanga hivyo. No offense anyway, msinipige. Ni kusema tu nimesema. Like I'm just saying. So tunaenda hivyo, wanafunga job.
Kumbe wanaishi hapa Mwama. Niliwashow kwetu ninaishi Kiahuria. So tukapanda mat hadi hapa homestead yao Mwamto. So tunaingia kwa nyumba, mi nasema ni as business as usual. Naanza kutoa viatu ati niingie na wao. Nilisimamishwa. Kijana, hold up, hold up. Hatuingii, juu hata hatukai, so tunakupeleka kwenyu just this minute. So there's no need of you kutoa viatu. Plan failed. So nikajua hapa is a wrap. Wakapigia nani? Wakapigia Vaite, like msee wao wa nduthi. Akakuja, tukapanda nduthi, alafu nikapewa warning. Kijana, nikikuwa na waste mafuta yangu hapa juu yako wewe, alafu tupeleke place si kwenyu, utajua ukweli nimetoka Meru wewe. Utajua vizuri, ni utatii. Nikaona man, plan failed. Acha tu niende. Lakini hawa wasee wananibamba. Unaona tu upigie mtu kama mimi. Na bado kitu ijatoka kwa akili. Ati tumetoka kwa Ouch, I'm so happy. Wanapiga namba ya Airtel na anasema ati ni Safaricom. Anyway, mnataka kuibia mtoto kama mimi, really nigga? Kufika, napata mzee amechill tu. Yani ametulia tu, ana stress. Okay, alikuwa na stress cause sikukuwa, but he was like, what? So kijana, hii ni mara ngapi ametupotea? Alafu ananiona. Wewe ulikuwa wapi? Kabla amalize kusema hivyo, nyuma yangu kuna watu watatu wanafika. The two ladies and the nduthi guy. So the nduthi and the lady, the nduthi man and the two ladies, they are like, let's do this. Si tumekuja na nduthi. So let's do this, eh? Let's do this. Yenye tulikuwa tumekuja na nduthi, so we did it like, wakajipia psych, let's do this. So they did it. Wakaongea na my mom, wakapeana story venye nilikuwa, then wakanipeana ati huyu kijana wako, this guy is a liar. Usidanganya, vile anadanganya na huyu kijana unafaa uchare, like discipline this kijana. Huyu ni mtukutu sana. Akiendelea hivyo atakuwa mtu mbaya, so discipline him vizuri. Lakini tena umuongelesha at some point, like they tried, they talked, mom talks, you know. Na mtu wa nduthi like he and my dad wakawa wanapeana man talk, so wakaongea and everyone went home. And mi nikaachwa hapo na my family. First order of business, naulizwa, where are the books? Yeah, vitabu ziko wapi kijana? Vitabu za shule ziko wapi? Nisikuulize mara ya pili, vitabu ziko wapi? Nikakumbuka kwenye nilizificha, like the thorough investigation that I did and the thorough hiding that I did. Twende ni watolee. So tukapiga foot usiku saa 4 kwa giza, sisi tu na matochi. Tukafika kwa hiyo THARA plantation. Hey, 20 minutes sizioni guy. Unajua ni usiku na kuna giza na ni Thara. So I thoroughly looked for the books, like thoroughly, until finally I found them. That is kwa Thara. Nilitii, lakini nilizitafuta nikazipata finally we. Tukakaa hivyo, tukarudi home. Sasa ni kuzi counter check. Nikaambiwa tukipata hata kitabu moja haiko, ujue hiyo ni vita for each book yenye haitakuwa. So omba sana tupate vitabu zote ziko hapa, cause wewe utafurahia. So naomba sana tu tupate tu zote. And luckily Kitabu moja kikakosekana, na ilikuwa wapi? Nilikuwa nimejifanya Red Cross nikapatiana. So kitabu haiko, so that means ni vita. So nikaambiwa hebu teremsha hiyo trouser, leta kiboko. Nakwambia nilipigwa. Yo, ulidhani utapotea this time, tukwambia ulale ati ufikirie maisha yako. This time it is different, utapotea tena wewe. Hatutashinda hii kazi, no. Ulikuwa unapotea ukienda wapi? Eh? Kwanza kitabu iko nilicha, eh? Kitabu iko wapi? Kaa vizuri. Kitabu iko wapi? Unadhani tunakuchezesha hapa? Eh? Kitabu iko wapi? Nilisaidiana. Unajifanya Red Cross. Mzee akamalizana na mimi. Nikapelekwa kwa mokoro. Wewe. Nilipigwa mzee. Acha niseme kama mkurugenzi. Nilibembelezwa. Nikashawishiwa. Nikabembelezwa nikifinywa finywa vizuri. Unajua kwanza the lady, like the African moms, they have a way of disciplining their children. Ushaichunwa hapa karibu na paja. Like hapa kwa paja, hapa hivi. Kale kachuno like kapinchi, unapinchiwa vizuri. Utaniambia ulikuwa wapi, eh? Hey, unabaki ukiwa zile za hivi. Wewe. Nilishawishiwa hiyo day. Since then I have never gone. Sijawahi fikiria kukua chokora tena. Cause yo, home is the best. Kwanza niliwaambia reason yangu wakacheka kwanza. Uko serious kijana? Enyewe ni mjinga. Kwanza that is walinichekelea after kunishawishi. Alafu guka yangu nasikia hiyo story yako zile za
Really, nigga?
okay yako hivyo, but alikuwa like, kijana unajua vile tunakupenda. Personally I do love you. Lakini wewe unajifanya unataka kwenda ukue. No, usifikiri hivyo tena. Sawa? Hey, sija. Actually hata nilifika this point ndo nikaona manze God uko na plans. Hapo ndipo Jeremiah 29:11 ilikuwa confirmed to me that the Lord has plans for me. Hii tabia yako kujifanya ati nataka kuwa choko, choko, shenda uchokore na huko. Saizi vile like I'm like kama ningeenda hapo nikuwe hivyo, ningekuwa nawapea hii story? Hapana. Ningekuwa jaba, ningekuwa nimegam size. Nimegam size like siku cap size. Ningekuwa nimegam size. Like gum ingekuwa imeniweza mpaka nika okay, nimeacha. But ningekuwa nimevuta gum ile ambayo hata ni glue na si glucose. Like glucose. Ningekuwa nimevuta glue cause juu nilikuwa nimevuta glucose na kwanga cause machokora wanao si machokora wanavutanga glue. Saka sikieni, acha nijaribu. Mtanichukia haki. Unaona venye machokora wanavutanga glue cause ni machokora. Mimi niko huku na lamba glucose mini cool kid like glucose na lamba glucose. Hamjakaa kama hiyo haijawashika sijui ni sasa. Pole haijafika. Sorry basi kama haijafika. Poleni, poleni, nime waste time yenu. Anyway, I thank God for everything that he's done in my life. Personally, like currently, I know a lot of skills, technical skills. That is, I'm a videographer, I'm a photographer, I am a DJ, I'm a dancer. Bro, these are my results. Unaona hii kitu unaona? Is my work. If ningeenda huko ni kwa chokola, ningekuwa najua hizi vitu. No.
Like I've met a lot of friends. Actually, sahii ndio nina learn. Kila mwaka napatanga mabeshte, like I get new friends. Tuko mwaka 2025. Like I usually meet new friends every year. Like almost every, okay, but nikiangalia tu, kama hii mwaka nimemake mabeshte wengi. Eh? So I really thank God. Last year nikipeana hii story, like last year nikipeana, cause nikipeana hii story ilikuwa sometime last year. So I really thank God for everything. God ni so, God ni deadly. Yeah. So guys, God akona plans za kila mtu. Mimi nilikuwa najifanya ati venye niko na plan ya kufika tao, yeye alikuwa na plan ya kunifanyia maisha yangu ikuwe fiti. Yeah, so God thanks mazee. Mtu mwingine nataka kuthank ni my family, my parents. They stood by my side, like they stood by me through thick and thin. Unajua tunasemanga damu ni nzito kuliko maji. Like blood is thick, water is thicker than blood, or blood is thicker than water. I don't know. Either way, bora tu kuna thick, kuna thicker na kuna blood na kuna maji. So I really thank you, mom. Mom, take your flowers. Like, thank you for everything that I've done. Thank you for standing by my side mkiwa na dad. Like, you guys are the best. Sawa. Hakuna wasee, like hakuna wasee wenye wameweza, nyinyi wanoma. Like, nawapenda tu bure. I love you all. Like, mnakosa usingizi juu yangu ati juu nimepotea. Hey, kama ni wazazi wengine wangelala vizuri. Nimepotea, achana naye akuwe chokora. Si ameona ndio mzuri. Lakini nyinyi mlitwika jukumu mkanitafuta. Unaamka like asubuhi ya mapema kunitafuta. Mama, I thank you. God akubless, may you live long in this land. Nakushukuru tu sana. Special thanks also to my grandfather, grandpapa. Napitanga Gooks cause pia ame come through kwa maisha yangu. Thanks a lot. Gukanelewa kuspoil, but nakupenda tu bure. I love you so, so much. Like, nawapenda tu sana. Last but not least, watu wangu wa nimeacha, si watu wangu udaku. My friends. My friends, nyinyi wanoma, nawapenda tu bure. Kwanza tukianza na hii team inajiita YVA. You guys are R, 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 R. Nyinyi nawapenda tu bure. Na team ingine inajiitanga Vamtech Production. Tukianza na director Vam wakiwa na Miss Vam. Anajijua, sitaki kumtaja. Ama tu nimtaje. Madam Kendi mkiwa na kina Iha, MJ Iha, MJ Pablo, like hiyo gang yote. You know, deadly. You guys have made me this extrovertic. Before I joined Vamtech Production, by the way, nilikuanga introvert. Confidence haikuwa hata kama bado mpaka sahi. I'm still struggling, but najaribu tu. Yeah, I thank God. Yes. Sidhani kama kuna kitu ingine nimeacha. Kila mtu ako na flowers zake. Yeah, take home ya leo ni God ako na plan na wewe. So usijifanye dogo modhi useme oh, no. Na from the feedback that I've had, usitaka kuwa chokora. Chokora anaishi maisha ingine mbaya.
Chokora wanaishi maisha mbaya. In fact, if uko na street kid hapo hivyo kwenyu, just come through for them, wasaidie angalau. Street kid akikuja akwambie, "Oya uncle, nisaidie 10," hata heri si hata, okay, that's not necessary, usimpe like cash cash, cause obvious ataenda anunue gum, but ya ka ni food, mchukue kama uko na uwezo, take them and like wafanye waishi maisha poa. Come through for them in any way. Usiwache hivyo ati unawaambia hapana, wewe ngazijike zi, usiwa condemn. Wewe wapate tu, just come through for them and help them in any way that you can. Bora tu usiwape do, cause wanaweza enda wanunue gum, buy for them something to eat, or still kuna uwezo wabuy luku ama wapeleke place wanaweza kaa fiti, waondoke maisha ya madre, cause most of them live miserable lives in the streets. Hii street si ya mama ya mtu. Yeah, so don't condemn them ati mwatupe. Bado ni watoto wa mtu, walizaliwa kama wewe and they have a future just like you, so make them achieve their future. Okay, anyway, without much ado, without any further ado, I'm not yet a father, but without any other father, I have a father who is God and a father who is a man in this earth, but without any other father ado, hapo ndipo nitafungia story yangu. God willing, in the next video tutakuwa na mtu anapeana story yake, bado tunapanga mikakati. Yes, we are still planning on it. I'll host someone myself na tutapiga story, tutasikia story yake. So see you, continue subscribing, continue sharing. Aki ukiona hii video na huja subscribe, tafadhali, aki tafadhali, please subscribe. Sawa? God anakupenda. Nitasema kama mtu fulani alisema, God loves you more than you love yourself. People who don't give up look like you and me. Have a view. Na ukumbuke tunakuanga na youth service The Edge hapa Bishop Kariuki from 6:30 till 8. Usikose, usikose, usikose. Sawa? Yes, kama uko na namna unaweza nunua t-shirt at 1,000 bob, hoods and snoods at 2,500 bob. Yes. Shukran, adios. Nawapenda.